Mheshimiwa Mwambalaswa amesema kwenye bunge hili kwamba yeye hakuwa na maslahi binafsi na mradi wa umeme wa upepo wa Singida akiwa mwenyekiti wa bodi, makamu mwenyekiti wa bodi ya TANESCO. Mimi natoa ushahidi hapa, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, alikuwa na mgongano wa maslahi.
Utawasilisha mezani.
Mwaka 2010, mwaka 2011 kuna invitation letter hii hapa inatoka China, inamwalika Mheshimiwa Victor Mwambalaswa mwenye passport number AD 002021 iliyotolewa Januari, aliyezaliwa tarehe 8 issues tarehe Januari 2006. Hii hapa. Katika hii mwaliko anakwenda China akifuatana na William Mhando ambaye alikuwa mkurugenzi wa TANESCO na wengine wanaitwa Timos Njunjua Kalinjuna na Machwa Kangoswe. Hii hapa. Wanasema wanakwenda kufunga mkataba kati ya TANESCO na kampuni ya China na kampuni ya Power East Africa Limited ambayo ni yake. Anasafiri kwa fedha za Tanzania, anasafiri kwa passport ya Tanzania, analipwa posho ya TANESCO, anakwenda kufunga mkataba wa kampuni yake. Halafu anakuja hapa anasema lile lilikuwa wazo. Hii hapa taarifa NDC inasema mradi wa umeme wa upepo wa Singida PT 33162, mradi umeanza mwaka 2010. Maelekezo ya mradi, mradi unatekelezwa kwa kampuni ya Sio Wind Power Limited na NDC na hiyo Power Pool East Africa Limited ya kwao. Mwaka 2010 Mrindoko Bashiru anakuja kutoa barua hii ya kuipa kazi kampuni ya kina Mwambalaswa. 2016 anafunga mjadala wa bajeti wa Richmond bungeni kwa ubabe tu. 2015 11 Mwambalaswa anakuwa mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini. 2010 Mwambalaswa anakuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya TANESCO. Jamani, haya mambo tunapozungumza mgongano wa maslahi ndio huu. Tunazungumza vitu gani ndani? Halafu watu wanasema hapa mnafukua makaburi, fukueni haya. Kuna mgongano wa maslahi mkubwa. Nina orodha ndefu ya viongozi wa serikali hii ambao mikataba iliyofungwa nyuma yao wana mgongano wa maslahi. Hatuwezi kukaa hapa tukadanganyana, Mheshimiwa Spika, mwenyekiti, kwamba taifa hili ni letu wote, wakati wengine wananufaika, wengine wanaliibia taifa hili. Mheshimiwa Spika, mwenyekiti, kwa heshima kabisa na viomba vyombo vya ulinzi na usalama viwachunguze hawa watu. Hatuna maslahi binafsi, tunatetea maslahi ya taifa letu.